Guys, ushaikasirika? Aki, nimejam. Mnajua apostle anaitwa Dan Wema? Apparently, kuna video amefanya about a woman in Kisii County. Alienda kwa huyo mwanamke akaanza venye tu anafanyanga, eti anaenda hapo ameanza kuuliza like yeye amekuanga Kisii, sijui akitafuta nini. Sasa eti sasa anaambia the woman kama ako na chakula amsaidie, na the woman kwa hiyo picture anapika uji, eti hiyo peke yake ndiyo ako nayo, amebaki nayo ya mwisho ya watoto. Na the woman anasema eti husband wake alimtoroka sijui 3 years ago. Guys, Dan Wema, I know you'll come after me. I know your followers will come after me. But why take advantage of people's suffering? I know the woman, namjua vizuri sana. Ni mtu ana hustle by the way. Si eti they are well off, ni anaishi kwa maisha ya umaskini. Ana struggle, anauza vitunguu jioni na kwa soko na tomato. Ni mtu anajitafutia. Hata amepitia mashida. But why take advantage of such people? Why? Eti unaenda hapo nika you're trying to help them, lakini no. Hiyo nyumba unasema utawajengea. Why? Kwanza hiyo kitu inakaa tu staged. Nikaa alienda akamwambia hivi na hivi, this is how you are supposed to say it, ndio to gain sympathy online upate pesa. Unasema eti nini bwanake alitoroka sijui 3 years ago. The husband is there. Ni hustler na hustle. Sisemi the family is not suffering. It is suffering. But I know from there you are gaining something. In the name of helping. Dan Wema, sijui apostle. Unajua Mungu aliye juu mbinguni halali. No. For how long? Huu unakula kwa machozi ya watu. Ndio watu uonyeshe watu the way you are a philanthropist. Hiyo kitu imenikasirisha. Hey. Aya, the second part. Amefanya a video from the same same family. 2 videos. I don't know, the first one ni the mother-in-law wake. Yes, akona sons wawili. Na huyo mmoja akona shida ya tumbo. Alifanyiwa operation. So the brother mwenye akona shida ya tumbo sasa ndio bwana ya huyo mwenye ameendea eti anapika uji. Sikujui, but whatever you did, whatever you've done, uonyeshe watu venye unawasaidia ndio walie. Ni mtu hajaiona 5,000 in a day. Unampelekea, akishaiona hiyo 5,000 hivi, anaanza tu kulia, anasema God thank you kwa maana umenibariki leo. Those tears ndio unapeleka kamera hapo una record. Mtu in a day ana work maybe anafanyia kibarua 300. Unaanza kumpea thao mbili in a day, hiyo hiyo siku moja. Akianza tu kulia hivi una record machozi ya watu wanalia, ndio watu wa contribute more. I don't have much to help.
But I cannot take advantage of people's suffering. Umekaa, you're eating of people's tears in the name of utawafanyia nini, utajenga, ufanye nini? No. You have to stop. Na watu wako tu, by the way, Kenya, people in Kenya watu wako na roho safi ya kutoa pesa. And that is, hiyo ndio weakness Dan Wema ameona. Like when I show people that hii na hii ndio inafanyika, they will give money. Hiyo ndio anafanya. Hata mimi sometimes I used to contribute. But I was so, so shocked. Nimepatana na hiyo video huyo mama. I'm like, what? Eti unasema ulikuwa unatembea. Kwanza kwa huyo mama mahali anaishi ni kamlima kwenda chini hivi. Before hata umfikie kuna nyumba mingi in within, hapo within tu. People, watu wanasuffer. Si eti kind. You have to tell people the truth. God mwenye ako juu hivi. Hey, radi hey. Lakini nimekasirika guy. Ati bwanake alienda 3 years ago and the husband is there hustling. Yaani unaona mtu ameteseka, anateseka ndio unaamua, hapa ndio nitapata pesa. I know it might seem to people from outside that you are contributing to the society. But how much are you pocketing? Mimi naweza amua this time round nisimame. Niamue kwanzia leo I am a philanthropist. Nianze tu kutembea, nikipatana na chokora namuuliza unaitwa nani, and I pretend. You're pretending that you are changing the society. Watu mnafaa mfungue tu macho. By then nikiongea hivi nasikia tu kulia. Fungueni macho muone how this Dan Wema is taking advantage of roho mzuri ya watu kucontribute to the society. Eti unaenda ushampea thao mbili then unapotea. Umemsaidia aje? I wish ningekuwa hapo hiyo siku. By then ningekurecord. Mimi I thought watu wanakusingizia like, Dan Wema hapana, this huu ni apostle, by then ana change the world. Hivyo ndio nilikuwa nasema. But people in the comment section wanasema eti kuna mtu ali raise hiyo issue, alafu mtu anasema wewe ambao una comment hapo umesaidia aje? You're not thinking about the people, the people are giving out the identity. Ndio Dan Wema afaidike. You're not thinking of them. Wewe unaona tu Dan Wema venye anasaidia watu. But unafikiria huyo mtu mwenye ametoa nini yake, his or her identity, ndio pesa ipatikane. Atoe machozi hapo alie venye watoto wake wameteseka, avae nguo zimeraruka. By the way, the woman ako na nguo, hata kama anateseka ako na nguo anavaa. Hiyo si nguo anavaanga. Dan Wema, you need to stop. Mwenye alikuleta hapo kwa hiyo village. We will expose you.